Hello, mambo vipi na karibu tena kwenye channel yangu. Leo nitakufundisha namna gani unaweza ku color grade footage zako zionekane na ung'aavu mzuri sana. So stay tuned, angalia kila kitu ambacho tutafundisha hapa na enjoy. Okay, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yangu hii. Kama nilivyosema hapo awali, leo nitaenda kufundisha ni kwa namna gani unaweza uka color grade footage zako. Sasa nitaanza kufanya hivyo kwanza kwa ku import footage yangu hii hapa. Nishapata footage yangu. Na kama nilivyosema awali, footage zangu inakuwa AI generated, kwa nakuwa na generate footage zangu AI. Kwa ninachofanya hapa sasa hivi, nita color grade kwenye adjustment layer. So nitaenda kwenye section ya import, then nita add adjustment layer ambayo hizi details za color information ndo zitakaa hapo. Sito color grade kwenye footage zangu. So kama hivyo ulivyoona hapo, nime click left right click, then nikachagua sehemu ya new, then nikaenda kuchukua adjustment layer. Hii adjustment layer ndio itakuwa inashika information zote kuhusu rangi. Ushanielewa? So hapa ninachofanya na position, kuna scene mbili. Kuna scene ambapo huyo dada yupo nje, yuko kwenye swimming pool, na kuna scene ambayo yuko ndani. Kwa kama unavyoona hapa, hizi ni scene mbili ambazo zina light properties tofauti tofauti. Kwa ninachofanya hapa, nitatengeneza adjustment layer mbili ambazo zitakuwa zinabeba information za color tofauti. Umeona kama hii ya kwanza itakuwa kwenye scene ya kwanza ambayo iko nje, na hii hapa adjustment layer ya pili itakuwa ya scene ambayo iko ndani. Kama unavyoweza kuona hapa, kuna tofauti. Kuna hii hapa scene ya kwanza, then kuna hii scene ya pili. Unaona ni scene mbili tofauti. Kwa nitaanza kutengeneza color kwenye hii scene ya kwanza ambayo iko nje ya roof. Kwa nitaenda sehemu ya color kama hapo unavyoona hapo, then ukishaenda sehemu ya color, panel zako zitabadilika. Kwa hiyo unachofanya kwenye sehemu ya color, upande wako wa kulia kuna vitu tofauti. Kwa mfano kama hapa kwenye basic correction kuna unaweza pia ukaingiza LUTs kama unataka, ila sisi tutaenda kufanya tu basic color correction. Kunaweza hapa kama una LUTs zako umedownload, unaweza ukazi uploadia hapa, ila mimi kwa leo nitakufundisha namna gani unaweza tu uka color grade normally. So utaenda kwenye sehemu ya exposure, utaanza kucheza na hivi, unakucheza na hivi. Hii exposure inaongeza exposure ya mwanga kwenye nani yako. Kwa hizi by the way tu hapa ni wewe, yani kwa sababu hakuna any defined way kwamba hiki kitu color grading ya yani kwamba lazima ufanye hiki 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 na amount hii, hamna. Yani ni wewe na jicho lako unaweza kujua ni sehemu gani ambayo unataka nani yako ionekane vizuri. Kwa hiyo utacheza nacho hizi, utacheza nazo hizi. Lakini mimi kwa ushauri wangu, wewe just cheza nazo hapa, upate ile look ambayo unatamani uwe nayo. So unaelewa, kwa sababu naweza kukwambia usifanye hivi wakati wewe labda unataka cinematic shot. Ushanielewa? Kwa hiyo color grading ina base na content ambayo unataka nayo. Mimi kwa upande wangu hapa nataka content yenye ung'aavu ambayo inaweza ikaonekana vizuri na audience wangu, kwa sababu hili ni tangazo. Ushanielewa? Kwa hiyo nitacheza na masuala ya mwanga, nihakikishe mwanga uko vizuri, lakini usizidi ule mwanga wa uhalisia. Kwa hapa nitaenda kwenye white balance, kwenye curves. Hapa kwenye curves kuna white, kuna RGB, kuna red, green and blue. Kwa hiyo hii ni mstari wa white. Kwa white color ndani yake nitaziongeza juu, manake hapo nikipeleka, nikibonyeza hapo afu na drag up, kwa hapo nitakuwa naongeza mwanga kwenye footage yangu kama unavyoona hapo. Hapa naongeza mwanga nipate kile kitu ambacho mimi naona kwangu kiko vizuri, yaani mtu wangu anaweza akaonekana vizuri bila upungufu wote. Afu then nitazima hapa nione before and after, umeona? Kwa before hapa, after, so umeona?
Kwa hiyo hivi ndo tunavyo color grade kwenye Premiere Pro. Umeona? Kwa wewe mwenyewe una nini? Kwa kama unavyoona hapa, by few settings tumeweza ku color grade kwa namna hiyo. Kwa hapa nimetumia vitu vingapi? Viwili. Nimetumia hii basic correction ambayo kuna masuala saturation, exposure, alafu pia kuna ku balance color kwa kutumia hizi curves. Ushanielewa? Kwa hapo utaenda kwa mfano kama unataka kutweak muonekano wa rangi nyekundu kwenye nini yako, then utaweza kufanya kwa kutumia hiyo curve ya rangi nyekundu. Labda unataka kupunguza rangi nyekundu kwenye footage yako au unataka kuongeza, then utatumia hiyo color grading. Kitu cha kwanza kabisa ni kugusa hiyo adjustment layer ambayo nataka information zangu ziwe humo ndani. Umeona? Then nitaenda hapa kama kawaida, nitacheza kwanza na basic correction, then nitacheza na exposure, nitacheza na contrast, nitacheza na hiyo highlights, nitacheza na shadows, nitacheza na white, nitacheza na black, then mwisho kabisa nitacheza na saturation. Hivi vitu vyote ni muhimu sana kwenye kufanya color grading na ikupatie looks ambazo wewe unatamani ikupatie. Na ukiangalia shots zangu kwa sababu ni AI generated, ziko vizuri, ila natamani niziongezee thamani pia kwa kufanya color grading. Kwa hiyo utakuja hapa utazifanyia color grading before exporting, before kuexport kazi yako. Na mwishoni kabisa nitakuonyesha before na after. Kama unavyoona hapa, just nimefanya size changes, ila unaona before and after footage zinavyokuwa. Footage zinakuwa zinang'aa na footage zinakuwa zina mwanga mzuri ambapo zinamshawishi audience kuziangalia mara yote. So hapo nimeingia kwenye curves. Kwenye curves nitapeleka juu kidogo, then nitazima hapo kwenye sehemu ya kijicho nikuoneshe jinsi inavyokuwa na color na jinsi isivyokuwa na color. Kwa ndo hivyo, umeona. Kwa sasa hivi footage zetu zinang'aa, zinang'aa, ziko vizuri, ziko poa. Footage zetu ziko poa kama unavyoziona. So hivyo, hiyo ndo namna ya ku color grade footage zako ndani ya Premiere Pro. So footage zetu tayari zishakuwa color graded, na kama nilivyokuambia, kama una footage ambazo zina light composition tofauti tofauti, ni utatengeneza adjustment layer ambazo ziko tofauti tofauti, ili mradi zile information za color grading zikae tofauti tofauti pia, kwa sababu kila sehemu ina setting zake. Hivyo na napenda kuwashukuru kwa kunisikiliza, na kama unatamani nitoe kitu chingine au nitoe maelekezo mengine, basi unaweza ukacomment hapo chini, na pia usisahau kusubscribe na kutuma ujumbe na kubonyeza iko kitufe cha like, ili mradi nipate moyo wa kutengeneza nyingi kama hizi. Asanteni na angalia results za ambayo nilifanya ya color grading. Asante sana kwa kunisikiliza.
Habari zenu wapendwa, leo niko hapa kushirikiana nanyi siri moja muhimu sana, siri ya kuwa na ngozi inayong'aa na yenye afya. Siri yenyewe ni hii hapa, Biore UV Sunscreen. Nimekuwa nikitumia hii kwa muda mrefu na inanifanyia maajabu. Naipenda Biore UV Sunscreen kwa sababu haiachi uweupe au tunasema white cast kwenye ngozi, pia inaondoa madoa meusi kwenye uso. Ni aqua rich watery essence, hivyo ni rahisi kufyonzwa ndani ya ngozi na kuacha ngozi kubaki na moisture kutwa nzima. Ina hyaluronic acid ambayo inasaidia kung'arisha ngozi yangu. Pia napaka sunscreen hii kabla sijapaka rangi za jeli. Pata Biore UV sunscreen yako leo, one of the best selling and top rated sunscreen ever. Habari zenu wapendwa, leo niko hapa kushirikiana nanyi siri moja muhimu sana, siri ya kuwa na ngozi inayong'aa na yenye afya. Siri yenyewe ni hii hapa, Biore UV Sunscreen. Nimekuwa nikitumia hii kwa muda mrefu na inanifanyia maajabu.
Naipenda Biore UV sunscreen kwa sababu haiachi uweupe au tunasema white cast kwenye ngozi, pia inaondoa madoa meusi kwenye uso. Ni aqua rich watery essence, hivyo ni rahisi kufyonzwa ndani ya ngozi na kuacha ngozi kubaki na moisture kutwa nzima. Ina hyaluronic acid ambayo inasaidia kung'arisha ngozi yangu. Pia napaka sunscreen hii kabla sijapaka rangi za jeli. Pata Biore UV sunscreen yako leo. One of the best selling and top rated sunscreen ever.